Kasaco Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Karibuni ndugu watazamaji kwenye kipindi chetu, kipindi pendwa ambacho ni kipindi cha Hot Sunday ambacho kinapanda kila Jumapili. Ndiyo ni kwamba kama desturi yetu aiza neno ambao tunaanzaga zaidi sana ni kwamba kazi yetu ni kurekebisha zile sehemu ambazo zipo tofauti na watu ambao wamechukulia tofauti zaidi sana zile sehemu ni tunataka kuzinyoosha ili watu waikae katika mapenzi ya Mungu, washikilie yale ambayo Biblia nafanya nini inaongea.
Inasema
Sawa? Na bila kuponda muda tutaanza kwanza na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22:5 yake. Tusikie nasema nini.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 25, maandiko yanasema hivi.
Ndiyo. Ndiyo.
Maandiko husema kwamba mwanamke asivae yaliyo ya mwanaume,
Ndiyo. Mwanamke asivae yaliyo ya mwanaume.
ya mwanaume,
Ina maana mwanamke asivae nguo ya nani? Ya mwanaume.
ya mwanaume, wala mwanaume asivae vazi la mwanamke,
Aha. Ndiyo. Ndiyo. Wala mwanaume asivae vazi la mwanamke.
la mwanamke.
Sasa unaona kuna watu, kuna desturi ambao wameshajiwekea. Yaani watu wanaona kama vile ni fashion kawaida.
Yaani kawaida tu,
Yaani mtu utakuta mwanamke amechukulia kwamba suruali ndo mavazi yake kama vile ya kawaida.
ya kawaida.
Utakuta mtu mwingine hata kanisani anaenda amevaa nini?
Anapenda eti aingie na suruali kanisani.
Anaenda ibadani amevaa nini? Suruali. Na maandiko matakatifu inatukataza. Rudia kwanza kwa sikio.
Maandiko anasema hivi, mwanamke asivae yaliyo ya mwanaume,
Ndiyo. Mwanamke asivae nguo ya mwanaume. Yaani mwanamke asivae yaliyo ya mwanaume.
mwanamke asivae yaliyo ya mwanaume, wala mwanaume asivae vazi la mwanamke,
Asivae yaliyo ya mwanaume. Wala mwanaume asivae vazi la nini?
la mwanamke.
La mwanamke. Ina maana mwanaume usivae sketi. Yaani ukiona kwamba hii nguo ni ya mwanamke, yaani tafadhali usivae. Na mwanamke ukiona kwamba hii mavazi inastahili mwanaume, usivae.
Ndiyo, usivae.
Aha. Malizia. Kwa maana
Kwa maana kila mtu anayefanya hivi ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
ndio. Aha. Ina maana wewe kuanzia leo kama ulikuwa ujui, kuanzia leo ujue kwamba ukivaa vazi ya mwanaume ujue kwamba ni machukizo kwa nani?
Ndiyo,
Kwa Mungu.
kwa Mungu,
Wewe mwanaume ukivaa vazi la mwanamke jua kwamba ni machukizo kwa nani? Kwa Mungu.
kwa Mungu.
Kwa hiyo kama ulikuwa ujui, na maana kuanzia leo kama ulikuwa unavaa vazi la mwanaume acha. Na wewe mwanaume kama ulikuwa unavaa vazi la mwanamke acha kuanzia leo. Natumaini ukisikia neno hili najua utayaacha. Biblia inatuambia kwamba ni machukizo kwa Mungu. Hayo ni machukizo. Ukifanya hivyo tu tayari nini? Ni machukizo kwa Mungu.
Umekosea kwa Mungu.
Kwa hiyo bila kuponda muda tunaingia kwenye mada yetu ambayo tuko nayo kwa siku ya leo. Mada yetu ya Jumapili ya leo tunaongelea kuhusu imani. Tunaongelea kuhusu imani. Maana watu wengi wanashindwa kulitofautisha ile neno imani.
Ndiyo.
Tujue imani ni nini. Unaona? Mtu mwingine yuko pale anaongea tu imani, imani, lakini kujua imani ni nini?
Aha. Imani. Ndiyo.
Unaona? Sawa. Tunaenda kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Ndiyo, 26 samani 2:6 hadi 10.
26.
Wakorintho wa kwanza.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Ndiyo, 2:6 hadi 10.
2:6.
Ndiyo. Mada yetu ya siku ya leo kuhusu imani. Tujue imani ni nini. Maana waongeaji ni wengi tu. Mimi nipo kwenye imani fulani, mimi nipo kwenye imani fulani. Utakuta mtu mimi nipo imani la Kimethodisti, ndio imani langu.
Yeah.
Mimi niko imani la Katoliki. Je, Katoliki ndio imani? Kwa hiyo tujue siku ya leo imani ni nini? Aha.
Wakorintho wa kwanza 2:6 hadi 10.
Ndiyo. 6 hadi 10. Ndiyo.
6 inasema hivi: lakini tunasema akili katikati yao walio watimilifu,
Ndiyo. Sawa. Tunasema akili katikati ambao nini?
katikati ya wao walio watimilifu,
Watimilifu ndo tunasema hii akili, ndo tunawaambia hii akili. Aha.
Lakini tunasema akili katikati yao walio watimilifu, lakini si akili ya dunia hii,
Vizuri, aha. Aha, hii akili ambayo tunawapa si akili ya dunia hii. Aha.
wala ya watawala wa dunia hii
Wala ya watawala wa hii dunia. Aha. Hii akili sio ya watawala wa dunia hii, hapana. Aha.
wanaogeuka kuwa bure.
Ina maana watawala wa hii dunia wanageuka kuwa bure. Na ndio maana akili hii tunawapa tu wala nini? Watimilifu. Basi ndio tunawapa nini? Hii akili. Na hii akili si ya watawala wa dunia hii.
Ndiyo.
Hapana. Aha.
Lakini tunasema akili ya Mungu katika siri,
Ndiyo. Sawa. Tunasema akili ya Mungu katika siri.
katika siri.
Ina maana siri ambayo ulikuwa hauijui ndani ya Biblia ndo kazi yetu kukwambia siri ambayo ipo ndani ya Biblia ambayo ulikuwa bado hujaijua, ambayo hujaifahamu, ndo siri ambayo tunakupa hapa.
Ndio hii inaonekana sasa. Aha.
Hii siri si kwa ajili ya watawala wa dunia, ni kwa watimilifu tu.
Ndiyo.
Aha.
Akili inayofichwa Mungu aliyoamuru mbele ya dunia,
Ndiyo. Ndiyo, Mungu alificha hii akili. Alivyoificha akaiamuru mbele ya dunia.
akaiamuru mbele ya dunia kwa utukufu wetu.
Aha. Ndiyo, twende.
8.
Ndiyo.
Hata mmoja wa watawala wa dunia hii
Ndiyo. Rudi kwanza 7 kidogo.
7, tunarudilia kwa usikivu mwema.
Ndiyo.
Lakini tunasema akili ya Mungu katika siri,
Lakini tunasema akili ya Mungu katika siri. Aha.
akili iliyofichwa Mungu aliyoamuru mbele ya dunia
Akili hiyo fichwa, Mungu akaamuru hii akili mbele ya nini? Mbele ya dunia. Aha.
kwa utukufu wetu,
Kwa utukufu wetu, kwa ule utukufu ambao tuko nao, ndio maana Mungu alifanya nini?
akaamuru
Aliamuru ile akili mbele ya dunia. Aha.
mbele ya dunia. 8.
Ndiyo.
Hata mmoja wa watawala wa dunia hii
Hata mmoja wa tawala wa dunia hii haijui na hatoijua.
hakuijua,
Aha.
kwa
Kwa sababu gani?
sababu kama wangaliijua wasingalisulubisha Bwana utukufu.
Ndiyo. Vizuri. Ina maana kama watawala wa dunia hii wangejua hii siri ya Mungu, wasingemsulubisha Bwana wa utukufu.
Msulubisha Bwana wa utukufu Yesu Kristo.
Ndo nani? Ndo Yesu Kristo. Wangekuwa kwamba hii siri wanaijua, wasingemsulubisha.
Ina maana wangelijua hii siri, Yesu asingelikufa.
Wasingemsulubisha, asingekufa. Lakini sababu hawakuijua na hii siri haiko kwa ajili yao, ndio maana walimsulubisha nini?
Ni watimi walimsulubisha kwa sababu hawajui siri.
Walimsulubisha nani? Walimsulubisha Yesu. Aha, okay.
9.
Ndio.
Lakini kama ilivyoandikwa, jicho alikuona, wala sikio alikusikia, wala hayakuingia katika moyo wa mtu.
Ndio. Ndio. Alikusikia. Aha, twende haraka haraka. Ndio, twende. Fika hadi 10.
Maneno Mungu aliyotengenezea wenye kumpenda.
Ndio.
10. Lakini Mungu aliyafunua kwetu kwa
Samani, mwalimu unasoma vizuri. Rudia 9. Soma kama mwalimu.
9.
Aha.
9.
Ndio. Ndio.
Lakini kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa, aha.
jicho alikuona, wala sikio alikusikia,
Jicho alikuona wala sikio halikusikia.
wala hayakuingia katika moyo wa mtu.
Ndiyo, aha.
Maneno Mungu aliyotengenezea wenye kumpenda.
Ina maana maneno ambayo Mungu alitengenezea wenye kumpenda halikuingia, yani hakuna jicho ambayo iliona, halikuingia, yani haikuingia hata moyoni mwa mmoja.
Iliona, hakuna sikio iliyosikia,
Ina maana hawa ambao wasiompenda ndio, ina maana hii siri haikufika ndani mwao na haitofika ndani mwao. Ina maana kama haumpendi Mungu, ina maana siri ambayo tunakupa haitoingia hata moyoni mwako. Utasikia lakini hautasikia. Ina maana utavisikia kuviweka akilini, hautavielewa.
hautavielewa. Ina maana hii siri inaenda kwa wale ambao wanampenda Mungu.
Unaona hii siri? Okay, twende.
10.
Ndio.
Lakini Mungu aliyafunua kwetu kwa Roho yake,
Ndio. Mungu akafunua hii siri kwa roho yake.
kwani Roho anafuta maneno yote,
Ina maana roho anafuta maneno yote.
anafuta maneno yote, hata mafumbo ya Mungu.
Hata mafumbo. Ina maana huyu roho anafundisha hata mafumbo ya Mungu. Yaani ile siri ambayo Mungu ameweka, roho anakuja anatufunulia kwamba ni hivi.
Ndiyo
Na ndio maana hii siri hawakupata watawala ulimwengu, hawakupata hii siri, ndio maana walimsulubisha nani?
Yesu Kristo.
Okay, twende kwa Warumi.
Kitabu cha Waroma,
Waroma 10:17 yake.
Waroma 10:17.
17 yake. Tupo kwenye mada yetu ya imani. Tujue tumesema kwamba siri hii kama imetoka ni kwa wale ambao wanampenda Mungu na kwa wale ambao wanamjua Mungu. Na hii siri haikujulikana kwa watawala wa dunia hii, maana watawala wa dunia hii wangejua hii siri hii, kujua imani ni nini, Wasingemsulubisha Yesu Kristo. Aya, twende Warumi.
Waroma 10:17.
Nasema nini?
Maandiko anasema hivi, basi imani inakuja kwa kusikia.
Ndiyo. Okay. Ina maana imani, kama imani inakuja kwa kusikia. Ina maana unapoambiwa kitu na unaamini, hiyo tayari ni nini?
Ndiyo.
Umeweka nini? Imani.
Imani.
Hapo tunaona imani. Unaona? Aha.
Na kusikia kwa neno la Mungu.
Yaani ile imani inakuja kwa kusikia neno la nani?
Ndiyo.
La Mungu.
La Mungu.
Hapo tunaona imani. Si kwamba umeshaweka kwamba mimi imani langu ni la Kikatoliki. Ah ah. Kwani Katoliki ni imani lake? Like, wote tunatumia ni nini? Ni Biblia.
Biblia.
Ina maana imani inakuja kwa kusikia neno la nani?
Kwa kusikia la Mungu.
La Mungu. Unaposikia neno la Mungu kwamba Mungu aliumba dunia, tukisoma ndani ya Biblia, unaona Mungu aliumba ulimwengu, haukuwepo, lakini umefanya nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Umeamini. Ah, ni kweli Mungu amefanya nini?
Umeamini tu.
Aliumba.
Aliumba ulimwengu.
Na unaona hapo tunaona imani. Na unamwamini kwamba Mungu alifanya nini?
Ndiyo.
Aliumba ulimwengu.
Aliumba.
Aha, twende.
18.
Ndio.
Lakini ninasema hawakusikia.
Sawa. Tumesema kwamba imani inakuja kwa kusikia.
Ndiyo.
Unapoambiwa tena kusikia, Biblia ipo wazi, imesema tena kwa kusikia neno la nani? Neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Unapohubiriwa, unapoambiwa habari kuhusu Biblia na kuliamini, hapo tunaona imani. Imani ni nani? Imani umeweka kwa nani? Kwa Mungu. Ina maana imani inakuja kwa kusikia.
Kwa kusikia.
Yaani unaposikia neno la Mungu, haijalishi wewe unasali wapi, uwe ni Mkatoliki, uwe ni Mromani, uwe ni Muislamu.
Ndiyo.
Yaani imani, unapoambiwa neno la Mungu na kuliamini, hapo tunaona imani. Umeweka imani kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Unaona? Na hapo tunaona imani. Wewe imani ambayo unamwekea ni Mungu. Si kwamba imani yako nimewekea kwa sababu ya dini fulani.
Ni Mungu.
Ah ah. Kwa imani yangu nimewekea kwenye dini fulani. Mimi naingia, hii imani yangu inalenga dini fulani. Hapana. Wewe umeweka imani kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa sababu kwa kusikia maneno, yani maandiko matakatifu haya.
Kwa kusikia maneno yake. Ndiyo.
Rudia kwanza tusikie vizuri.
17 inasema hivi.
Aha.
Basi hivi imani inakuja kwa kusikia,
Ndiyo. Imani inakuja kwa kusikia. Unapohubiriwa, unaposikia tu, unaweka imani, unakubali lile neno ambalo anakuambia. Aha.
na kusikia neno la Mungu.
Ndiyo. Na kulisikia neno la Mungu, ina maana kwa kusikia ni kusikia neno la Mungu.
Ndiyo.
Basi tunakuona imani. Huyu ni mtu wa imani. Tunakuweka kwamba ndugu yangu katika imani. Nitakuweka ndugu yangu katika imani sababu gani? Umeamini neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Aha. Hapo tayari wewe ni ndugu yangu. Na ndio maana kuna dini zingine utakuta anaitwa ndugu, ndugu, hataji jina la mtu, ina maana ndugu, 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 ina maana wanaitana ndugu katika nini?
Ndiyo. La mtu ndugu. Na maana katika imani,
Katika imani. Ndio maana watu wanaitana ndugu. Ina maana huyu ni ndugu yako katika nini?
ndiyo.
Katika imani. Sababu umefanya nini?
Katika imani umeamini neno la Mungu.
Mmeamini neno la Mungu. Unaona? Na hata kwamba anaingia kwenye dhehebu lingine, kama ameamini neno la Mungu tayari nani? Ni ndugu yako. Si kwamba umbague. Naye vile vile ameamini nini? Ameamini neno la Mungu.
Neno
Ila utofauti unakuja kwamba kuna desturi ambazo zile dini zimejiwekea desturi kwamba hii dini yetu sisi waga tufanye hiki. Yaani desturi fulani tu ambazo wamejiwekea.
wamejiundia tu katika kanisa.
Aha. Ina maana ile katiba ya dini yao ndo wameweka kwamba katiba yetu hii dini yetu hakuna hivi, hakuna hivi, ndo unataka ubague mwingine. Ah ah. Imani ni moja, sisi wote tunafuata nini? Mungu.
Mungu
Unaona? Kupitia nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Unaona? Basi huyu ni ndugu yako katika imani, usimbague. Kwa hiyo tuachane kitabu, tuende kitabu cha Waebrania 11:1-3, tutaruka sita.
Kitabu cha Waebrania,
Cha Waebrania ndio kitabu cha Waebrania 11:1 mpaka 3.
kitabu cha Waebrania 11:1
Ndio mpaka 3 unaruka 6.
hadi 3 tunaruka 6.
6 ndio.
Kitabu cha Ibrania 11:1 hadi 3 tunaruka 6.
Ndio inasema nini?
Maandiko anasema hivi: basi imani ni kubwa na hakika ya maneno yanayotumainiwa.
Haya. Ndio. Aha. Uhakika wa maneno ambayo inatumainiwa. Maneno gani ambayo iko ndani ya Biblia? Unaona? Ukiwa na uhakika wa maneno ambayo inatumainiwa, kwamba wewe una tumaini fulani ambayo umeambiwa kwenye Biblia, tumaini la kesho, eza maisha ya kesho baada ya kifo. Unaona? Baada ya kifo kuna maisha haya. Ukishaamini tumaini, aha, tayari tunaona kwamba imani ndani mwako. Aha. Ndio.
Basi imani ni kuwa na hakika ya maneno yanayotumainiwa, kusadiki sana maneno yasiyoonekana.
Ndio. Aha.
Ina maana usadiki sana maneno yasiyoonekana.
Yasiyoonekana.
Maana mambo mengi ya Mungu ni kwamba hayaonekani. Maana ye Mungu ni roho, hatumuoni.
Ndiyo. Ndiyo.
Ina maana mambo yake mengi sana hayaonekani.
Hayaonekani
Sasa inabidi usadiki sana.
sana.
Ukishasadiki sana tunaona imani ndani mwako.
Ndiyo. Inaonekana pale
Imani kwa nani? Kwa Mungu.
kwa Mungu,
Yaani kusadiki sana mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana.
yasiyoonekana
Mambo yasiyoonekana unayapata wapi? Ndani ya Biblia.
ndani ya maandiko matakatifu
Unaona? Ukiambiwa kumbe ndio hivyo. Mwongozo wetu ni nini? Ni Biblia.
ni Biblia.
Maana hii Biblia imeandikwa hapa kwa mwongozo wa Mungu. Unaona?
Ndiyo, mbili.
Ndio.
Maana kwa hii wazee wetu walishuhudiwa.
Ndio. Kwa kupitia imani wazee wetu walifanya nini? Walishuhudiwa.
Walishuhudiwa.
Okay. Tunaenda kwa wazee wetu kama Ibrahimu, ndio.
Ibrahimu
Kwa sasa hivi tunamuita ndo baba wa imani.
baba wa imani
Kupitia imani yake Sara alizaa mtoto ameshakuwa kongwe sana.
alizaa mtoto, ndiyo,
Maana alivyoambiwa kwamba utazaa, alishangaa.
akawa na imani, ndiyo, nitazaaje?
Kwanza alishangaa. Mimi tayari nimeshakuwa kongwe, nitazaaje? Lakini kupitia imani akazaa.
Imani. Aha. Na imani ilikuja kwa sababu alisikia neno la Mungu
Na tayari alikuwa alishakuwa kongwe. Kupitia kwamba kusadiki sana mambo yasiyoonekana.
yasiyoonekana.
Kusadiki sana kwamba atazaa.
Ndiyo.
Atazaa huyu kikongwe, atazaa kweli?
Mimi nimeshakuwa hivi, Ndio nitazaaje sasa?
Nishakuwa kongwe nitazaaje? Utazaa tu.
Ndiyo.
Unaona? Ikafikia kwamba Sara akafanya nini?
Akazaa.
Akazaa. Unaona? Alafu baadaye Mungu tena alimjaribu imani la Ibrahimu.
Ndiyo.
Akaniambia kwamba huyo huyo mtoto wako huyo Isaka umtoe nini?
Umutoe sadaka.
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 Kwanza hakumwambia sadaka. Ananiambia kwamba nenda milimani ukanitolee sadaka. Hakumwambia kwamba sadaka inayotoka ni ya nani.
Ni ya nani?
Kufika kule alipofika kama huyo huyo mwanao ndo umchinje.
Huyo mwanao.
Lakini kupitia imani ilikuwa ni kuchukua moja kwa moja kuweka.
Ya imani. Ni
Kabla hajachinja mwanae, sababu ya imani anajaribiwa imani ikaonekana yuko na imani kamilifu. Acha angalia karibu hapo kuna kondoo.
kuna ndiyo.
No, ina maana imani ni kusadiki sana mambo yasiyoonekana basi.
Mambo yasiyoonekana.
Na si mambo mengine, ni mambo ya Mungu.
Ndiyo.
Kama gisi nilivyosema kwamba Mungu ni roho. Yeye haonekani. Ina mambo yake mengi sana hayaonekani. Na mambo ambayo tumeona ni haya kusema kwamba Mungu aliumba mbingu na dunia.
Hayaonekani.
Tunaona mbingu ya ha. Kuna mambo mengine mengi sana yasiyoonekana.
Ndiyo.
Kuna wengi utakuta anaomba kwamba Mungu nisaidie hivi, Mungu nipate mme. Imani yako usadiki sana, haujui mme anatoka wapi.
Unaomba tu kwa imani.
Yani uweke imani, yani uweke imani sana mambo yasiyoonekana.
Ndiyo.
Unaona? Hapo tunaona imani yako. Yaani imani si kitu kingine kama nilivyosema, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana na kusadiki sana mambo yasiyoonekana.
Yasiyoonekana. Yasiyoonekana.
Unaona? Yaani usadiki sana mambo yasiyoonekana. Si mambo mengine, ni mambo ya Mungu. Tunakuona wewe ni ndugu yangu katika imani. Si imani kwamba nikutajie kwamba imani fulani, ni imani ndani ya nini? Ndani ya Mungu.
Ndani ya
Wewe ni ndugu yangu kwa imani, sababu sisi tunafanya nini? Tunafuata na tunalishika na kulitimiza.
tunasikia neno la Mungu. Ndiyo.
Unaona? Hapo tunaona wewe ndugu yangu katika imani.
Ndiyo.
Si imani ya vitu vingine. Sababu tumeambiwa kwamba ni kusadiki sana vitu visivyoonekana, ndio uende labda kwa wafumu kuna kitu unaweza kaambiwa. Tumeambiwa kwamba imani ni kusadiki sana mambo yasiyoonekana.
Ni mambo yasiyoonekana.
Hiyo ni imani yako nyingine. Mimi siko mimi nipo kwenye imani ambayo tuko nayo ya Biblia.
Ndio naenda fanya kwa ushirikina ya maandiko matakatifu
Imani kwa nani? Kwa Mungu.
kwa Mungu.
Unaona? Twende, unafika hadi 3, unaruka 6.
Tatu. Kwa imani tunafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa,
Ndio. Kwa imani, sababu ya imani tu tunafahamu kwamba ulimwengu fanya nini? Kwa sababu kipindi Mungu alivyoumba ulimwengu hakuna ambaye alikuwepo.
Ndiyo,
Sisi wanadamu tumekuta tayari ulimwengu umeshakuwepo.
umeushaumbiwa,
Sababu ya imani na kupitia maandiko matakatifu tunaamini kwamba hii dunia hii iliumbwa na aliyeumba ni nani?
iliumbwa ni Mungu, iliumbwa kwa neno la Mungu.
Ni Mungu. Kwa neno la Mungu dunia iliumbwa.
Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyoonekana.
Ndio. Sawa. Ina maana hata hivi vitu vinavyoonekana hivi navyo vilifanywa hivyo hivyo.
Ndiyo,
Na mpaka hivi tuna imani kwamba aliyeumba vyote hivi vinavyoonekana hivi ni nani?
ni Mungu.
Imani tu.
Ndiyo.
Yaani tunaamini kwamba kupitia Biblia tunaamini kwamba nini? Hii dunia iliumbwa na Mungu. Kuanzia vitu vinavyoonekana na visivyoonekana.
Na visivyoonekana ni Mungu.
Muumbaji ni nani? Ni Mungu. Aliyekuwepo nani?
Hakuna.
Ni imani tu.
Tunasadiki kwa imani.
Kupitia nini?
Maandiko matakatifu.
Okay, twende.
Tunaruka 6.
Ruka 6. Aha.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Ndio. Aha. Malizia 6 yote.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu anayekuja kwa Mungu sharti aamini ya kuwa yeye yuko, naye anawapa zawabu wale ambao wanamfuata.
Ndio. Pasipo imani. Aha. Ndio. Rudia sasa.
Tunarudia kwa usikivu mwema.
Ndio.
Lakini pasipo imani
Aha, pasipo imani sasa, ukiwa na mashaka labda na maandiko matakatifu unavyoambiwa kwamba tumeambiwa kwamba tuna imani kwamba dunia ifanye nini, iliumbwa. Wewe ukiwa sasa na mashaka, aidha kama hauna imani ya kusema kwamba labda dunia haikuumbwa.
Ndi aha.
Aha.
Lakini pasipo imani haiwezekani kupendeza,
Pasipo imani, aha. Na haitampendeza Mungu.
kwa
Sababu gani?
maana mtu anayekuja kwa Mungu sharti aamini ya kuwa yeye yuko.
Aha. Ndiyo. Sawa. Unapokuja kwa Mungu, ukija kwamba wewe unaamini Mungu, cha kwanza ni sharti uamini kwamba Mungu nini?
Ini ndiyo sharti yuko.
Yupo. Aha, imani hii kwanza, imani, yani imani yangu ni kwamba Mungu yupo.
Mungu yupo.
Hiyo ndio sharti ya kwanza.
Ndiyo.
Ukiamini tu kwamba niingia kwenye imani, inabidi sharti ya kwanza uamini kwamba Mungu yupo.
Mungu yupo, naye anawapa zawabu wale ambao wanamfuata.
Aha. Ndiyo. Na yeye vile vile huyo Mungu ndo anawapa zawabu kwa wale ambao fanya nini? Wanamfuata.
Wanamfuata
Aha. Na hiyo zawabu anapata ni kupitia nini? Kupitia imani.
pia imani.
Unaona? Unapoweka imani kwa cha kwanza uwe na imani kwamba Mungu.
Yupo,
Unaona? Na ukishaweka imani kwamba Mungu yupo, yeye wale ambao wanamwamini ndo anawapa nini?
ndo anakupa sasa thawabu
Zawabu. Lakini usipoamini hiyo zawabu hautoipata.
hautoipata.
Ndio maana mimi naona kama vile Mungu hayupo sababu nateseka sana, nimeshaomba sana.
Ndiyo.
Hauna imani kama Mungu yupo.
Au na imani yupo.
Aha.
Tunaishia msabu.
Tunaishia mwile 6.
Ndiyo, msibu
Sawa, ni kwamba mada yetu ambayo tulikuwa nayo siku ya leo ni kuhusu imani, na tumeona vizuri na maandiko matakatifu imetuambia vizuri kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana na kuamini sana.
yasionekana.
Yaani mambo yasiyoonekana na kuamini sana yale yale yasiyoonekana, tunakuona kwamba wewe una imani kwa nani?
Ndiyo,
Kwa Mungu.
kwa Mungu
Na ukiamini tu kwamba mimi naamua kufata Mungu, uamini kwanza Mungu yupo, ndo cha kwanza.
yupo. Ndiyo, yupo.
Uamini kwanza Mungu yupo. Unaona? Hapo tunaona imani. Kwa hiyo kwa ile lugha ambayo waga tupo nayo kwamba mimi imani langu ni la hivi, imani langu ni la hivi.
Ndiyo,
Usinitajie jina sawa ya dini yako kwamba ndo imani yako.
ndio imani ni mambo yasiyoonekana.
Imani ambayo tunayo kwa ni kusadiki mambo yasiyoonekana, ndo imani tu.
Ndiyo,
Unaona? Ndo imani. Sasa wewe ukija kuniambia imani langu lipo hivi, ina maana huamini neno la Mungu, unaamini ile katiba ya ile dini yenu.
unaamini ya ile kanisa yako.
Ile katiba yenu ile ndio unaiamini, haujaamini Mungu, umeamini katiba.
Ah, ndiyo,
Mimi nimeamini, mimi nimeamini imani langu ni la dini fulani. Haujaamini neno la Mungu, umeamini katiba.
katiba ya kanisa.
Kwamba imani yangu imeniambia kwamba mimi nisile samaki ambao haina magamba.
Aina
Umeamini katiba.
katiba ya kanisa yako.
Ina maana katiba nimekwambia kwamba usile samaki ya magamba. Biblia haijasema hivyo.
Ndiyo,
Unaona? Imani yangu imeniambia kwamba imani ambayo nafuata mimi nisile majani. Ni katiba ya dini yako.
ya dini yako.
Si imani. Kwa hiyo ukiniambia imani, niambie kwamba mimi imani langu ni kwamba mimi namwamini nani? Mungu.
Mungu.
Basi ndio nakuona kwamba wewe ni ndugu yangu. Lakini ukiniambia kwamba mimi dini yangu, imani langu nikataza hivi, hapana. Hapo tunadanganyana. Kwa hiyo najua kwa siku ya leo, kwa ndugu mtazamaji, kama hiyo hali ulikuwa nayo, najua utabadilika.
Ndiyo, lazima.
Umeshajua imani ni nini. Na shida inakuja kwamba ukishaambiwa, kama ulikuwa hujui na umeambiwa, umeshasikia, nadhani utaacha.
Ndiyo,
Ukiendelea sasa ndo tatizo kwako sasa. Unaona? Lakini kazi yetu tu ni kufikisha ujumbe kwa walengwa basi.
ujumbe. Ndiyo,
Unaona? Maana siri tayari imeshafunuliwa, siri imeshakuwa wazi.
ndiyo.
Unaona? Kwa hiyo hicho ndio ilikuwa mada yetu ya siku ya leo. Kwa hiyo asanteni sana kwa kufuatilia kipindi chetu. Nawapenda sana. Asante, tuko pamoja.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.